Tunaanza na taarifa zisemazo kuwa watu wanne wameuawa na 9 kujeruhiwa baada ya bomu lililotegwa ndani ya gari kulipuka karibu na mgahawa katikati ya Mogadishu hivi leo. Mgahawa huo unapatikana karibu na kituo cha ukaguzi wa polisi, sio mbali na ikulu, na mlipuko ambao umesababisha uharibifu kwa nyumba na maduka madogo ya kuuza chai katika eneo hilo. Kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulio hilo katika taarifa iliyotolewa baadaye na kusema wapiganaji wake ndio walitega bomu hilo wakilenga kituo cha ukaguzi cha polisi. Shahidi mmoja Ibrahim Farei anasema mlipuko ulikuwa mkubwa.
Ku jireen xaggaa kasoo dhex baxay.
Nilikuwa karibu na pale, unaona gari langu lipo pale. Nilikuwa nimeegesha gari langu na nikenda kulala kidogo, karibu mwenendo wa dakika 10 kutoka hapa. Na muda mchache baadaye mlipuko mkubwa uliniamsha. Nilipotoka nje nikamkuta kakangu anatoka damu nje. Nilimpeleka mara moja hospitali.
Mapema mwezi huu karibu watu 20 waliuawa katika shambulio jingine mjini Mogadishu ambapo kundi la Al-Shabaab lilidai kuhusika pia.